Nukta moja inaweza fanya sentensi ndefu kabisa ikome, lakini nukta zikiwa nyingi inaweza fanya sentensi hiyo iweze kuendelea. Sio maneno yangu, ni maneno ya Justin Mwasi ambaye nitakuwa naye leo hapa studio. Tutakwenda kujua vitu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako Rabia Utukuru wa Moonlife Media na hiki ni kipindi chako cha Leo Tena. Nipo na mgeni wangu Justin Mwasi atakwenda kutuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa wa kipindi hiki. Justin Mwasi, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu kwenye kipindi hiki cha Leo Tena.
Nashukuru sana na naweza kusema kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Mola jalia, basi mimi kwa dhati ya moyo wangu nashukuru sana kuwepo mahali hapa.
Amina, na asante sana kwa kuja. Sasa Justin Mwasi, sisi tunakufahamu kama wewe ni motivation speaker na mshauri kwa vijana, lakini tunataka kujua kwa undani zaidi wewe ni nani hasa?
Asante sana kwa swali zuri. Mimi ni of course umenitambulisha, naitwa Justin Mwasi, lakini mimi ni motivation speaker, lakini ni mshauri wa masuala ya vijana na najihusisha sana na self awareness education, yani elimu ya kujitambua, lakini pia najihusisha na ulumbi.
Ah, safi sana.
Ndio ulumbi, nikiwa na maana ya ulumbi ni ule uhodari wa kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi.
Kwa hiyo Justin Mwasi, tukiachana kuwa wewe ni motivation speaker, pia ni mdau mkubwa kabisa wa lugha ya Kiswahili, maana tunaona katika motivation speaker zako nyingi huwa unaweka yale maneno ambayo sisi Gen Z huwa hatuyafahamu. Kwa mfano mimi ungekutana na mimi njiani ukaniambia ulumbi, kwa kweli nisingekuelewa. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya, sasa kutokana na hiyo kazi yako ambayo umejichagulia au moyo wako wa kujitoa kuwa motivation speaker na mshauri kwa vijana, unahisi kuna changamoto gani ambazo unazipitia wewe kama wewe?
Kusema kweli changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Unajua katika jamii hii ya vijana wa Kitanzania, ukiwa una jambo fulani unataka kulionyesha kwa jamii, inakuwa ngumu watu wa karibu na hususan wale wanaokufahamu kulipokea kwa mikono miwili. Kwa hivyo changamoto kubwa ambayo mimi nakutana nayo ni changamoto ya wale watu wangu wa karibu kuamini kile ambacho kipo ndani yangu.
Asante sana Justin Mwasi. Sasa kuna wimbi kubwa limetokea sasa hivi la ma content creators, tunaona Instagram huko, Facebook, TikTok especially. Tunaona vijana wengi sana wamejikita kwenye entertainment matters, yani mambo ya kiburudani. Unakuta mtu dansa, kama ni content anaweka za kuchekesha. Wewe ilikuwaje? Uliwaza nini au ni busara gani ambazo zilikusukuma wewe kufanya yani kuwa motivation speaker na kuwashauri vijana wenzio, hali ya kuwa na wewe pia nikikutazama ni kijana, sioni kama hata 30 unafikisha, lakini unatoa madini ambayo hata mtu mzima wa miaka 30, miaka 40 hawezi akatugea.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Kwa kweli umeuliza swali zuri na mimi naweza nikakujibu kwamba kwanza niseme tu kwamba vijana wengi tunapenda sana kujiburudisha kuliko kujielimisha, na katika kujiburudisha tunafanya vitu ama tunafuatilia mambo ambayo au tunafuatilia taarifa zenye maudhui mepesi mepesi, mapenzi ya wasanii, mahusiano ya wasanii, tunajadili tamthilia, lakini vichekesho sana na muziki kwa wingi. Kwa hivyo mimi nilipoona hivyo, najua tuna changamoto kubwa sana ya mfumo wetu wa elimu. Kwa hivyo tunafundishwa professional education, elimu ya wewe unasomea unataka kuwa nani, unasomea kazi. Lakini kuna scholastic education, wewe unasomea tu kwamba wewe unataka kuwa mtu fulani, hicho tu, yani unasomea ile ile professionalism. Lakini kuna kitu kinaitwa financial education na self awareness education. Sasa hii self awareness education ni elimu ya kujitambua. Sasa mimi nikaona kwamba haya yote hayawezekani bila kuwekeza katika kujitambua. Kwa mimi naamini kijana wa Kitanzania akijitambua atakuwa na uwezo wa kufanya maisha yake na ya watu wake kuwa bora zaidi kuliko yalivyo hivi sasa.
Naona kwamba una moyo, hii kazi inataka moyo, inataka passion, na ukiangalia sisi vijana tupo kwenye hili lika la furisheji. Tunasema kwamba je, malezi yako au makuzi yako kutokea nyumbani yana msukumo wowote wa wewe kufanya hiki kitu ambacho unakifanya leo?
Ndio naweza kusema nakubali, ndio kwamba malezi ya nyumbani kwetu ama pahala nilipotokea panachangia kwa kiasi kikubwa sana kuwa hapa nilipofika leo, lakini cha muhimu zaidi ni ule uwezo wa mimi mwenyewe kuamua kujitambua.
Nani alikusukuma zaidi, mama, baba?
Pale nyumbani naweza kusema wazazi wangu wote wawili, Wazazi wangu wote wawili, namna ambavyo wanafanya mambo wakiwa ndani ya familia, namna wanavyonishauri nikiwaambia mipango yangu na namna wanavyonitia moyo, kiukweli wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuwa hivi nilivyo leo.
Aisee, wazazi wa Bwana Justin Mwasi niwape kongole na mmetisha sana, na hili pia linaweza likawa funzo kwa mzazi mwingine akajaribu kumjenga mtoto wake au kijana wa leo hii akawa kama Justin Mwasi au zaidi hata ya huyu ambaye tunamhoji hapa. Sasa Justin Mwasi, ningependa kujua kwamba kipi kinakusukuma zaidi ukiachana na msukumo kutoka kwenye familia yako labda na imani yako na wewe mwenyewe jinsi ulivyoamua kujitune kwa katika hili swala la kuelimisha vijana, kitu gani kingine ambacho kinakusukuma zaidi ambacho hata kama ukisema nimechoka, watu hawanifollow, nimeshakata tamaa, lakini unasema hapana, kuna hiki kinanisukuma nifanye hiki kitu kwa upendo zaidi, ni kitu gani?
Asante sana kwa swali zuri. Jambo ambalo kwanza linanisukuma ni namna ambavyo nikiwaangalia vijana wenzangu wa Kitanzania, kwa sababu mimi napenda watu wajitambue. Mimi naamini kwamba hata ukifunga na kuomba kiasi gani, Mungu alipotuumba sisi alitupa kila kitu. Inahitaji tu sisi wenyewe kuamua kujitambua ili kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakuwa bora. Kwa kitu ambacho kwanza kinanisukuma ni maisha ya vijana nikiyatazama. Siwezi kusema mimi ni mkamilifu sana, la hasha. Hata wewe pia sio mkamilifu. Sote tuko hapa kwa lengo la kujifunza duniani. Kwa hivyo kinachonisukuma ni kwamba nikitizama kundi kubwa la vijana ni kundi ambalo unajua zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania ni vijana. Kwa hivyo nikiwatazama vijana napata pashawa la moyo na nakuwa najiuliza kwa dhati ya moyo wangu kwamba vijana kama ndio nguvu kazi ya taifa. Na vijana.
Okay, asante sana. Tumesikia neno pashawa hapo. Justin Mwasi anatuchiachia afya haswa kwenye Kiswahili chake jamani, hongera. Sasa ukisema kujitambua hapo, kujitambua, yani kujitambua ni nini? Mpenzi mtazamaji anatamani kujua kwa upana zaidi. Je, kujitambua ni kupata pesa, kujitambua kufanya biashara, kujitambua kufanya ibada, kujitambua imekaaje hiyo? Tunataka utuelezee wewe kama mshauri wa vijana.
Asante, na pia naweza nikahusianisha na hilo swali la nyuma ulioniuliza kwamba unajua, na hii pia ndo kitu ambacho kinanisukuma. Mtu yeyote anayenisikiliza hata kama sio kijana, wengi hudhani kuwa ukimuuliza wewe ni nani, can you tell us who are you, watu wanaweza kusema, wanakutajia, mtu anakwenda moja kwa moja kukutajia jina lake, mimi naitwa Justin Michael Mwasi. La hasha, jina ni la kwako, lakini sio wewe. Kama ambavyo simu inaweza kuwa ya kwako, mavazi yanaweza kuwa ya kwako, lakini pia hata jina linaweza kuwa la kwako. Kwa hiyo lile jina sio wewe, ila ni la kwako. Kwa hiyo tukikwambia wewe ni nani, lazima utuambie wewe umetoka wapi, uko wapi na kwa nini uko hapo ulipofika na unaelekea wapi. Lakini pia tukikwambia wewe ni nani, manake tuambie kwamba wewe umeletwa duniani kwa kusudi maalum. Yaani inamaanisha kwamba kuna tatizo ambalo lipo sehemu fulani ndani ya jamii yako ama pahala fulani ama katika nchi yako ya Tanzania. Lile tatizo wewe umeletwa ili ulitatue. Inawezekana sauti yako wewe ni brandi kubwa, lazima uanze kuimba watu waone. Inawezekana mikono yako ni ya dhahabu na unaweza kuandika vitabu. Inawezekana mikono yako ni mwandiko wa kimageuzi. Kwa hivyo lazima uanze kuandika vitabu watu waone. Na inawezekana moyo wako ni wa kupenda watu kama Mother Teresa wa Calcutta, India. Lazima uanze kuionyesha dunia. Inawezekana miguu yako pia ni ya dhahabu. Lazima uanze kucheza mpira, huenda kupitia hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako unaweza kukitumia kubadilisha maisha ya familia yenu, maisha ya ukoo wenu na maisha ya jamii yenu.
Ase, ametisha sana Justin Mwasi. Ametuelezea kwa undani zaidi maana ya kujitambua. Mimi nilikuwa najua kujitambua labda pale nyumbani kusalimia wazazi, kuosha vyombo, kwenda darasani. Nilikuwa najua hivyo. Lakini Justin Mwasi ametuelezea kwa upana zaidi na namshukuru sana kwa hilo. Narudi kwako tena Justin Mwasi, nataka kujua changamoto gani ambazo unazipitia wewe kama motivation speaker na mshauri kwa vijana. Je, vijana wenzio hawaoni kwamba huyu jamaa naye yupo fomo sana, huyu naye anajiona sijui hivi? Changamoto gani ambazo umekutana nazo yani wewe kama wewe Justin Mwasi, nataka kuzijua hapa.
Asante sana. Kwanza naweza kusema kwa sababu ninachokifanya hiki mimi niliangalia kwamba unajua we are here for a specific purpose and we are here to save the society, to provide service. Tuko hapa kutoa huduma ndani ya jamii. Kwa hivyo mimi, kumbuka, mimi sifanyi kazi hii kwa lengo la kujinufaisha. Wengine wanaweza kusema kwamba unajua unavyofanya hivi, hata unavyofanya katika mambo yako, watu wengine Wanaona kama unafanya kwa maslahi yako.
Kwa hiyo tunataka kutuambia kwamba Justin Mwasi wewe umesafisha moyo wako, una moyo mweupe kabisa kwa lengo tu la kusaidia vijana na huna lengo, yani huna matumaini yoyote kwamba wewe kupitia motivation speaker inaweza ikakulipa kwa namna moja ama nyingine.
Mi naweza kusema, of course, naweza nikasema true development is self development, maendeleo ya kweli ni maendeleo binafsi, lakini haiwezekani tukajenga majengo makubwa na magorofa makubwa alafu binadamu anafika umri anafariki, anakufa yeye akiwa bado hajajengwa. Kwa hivyo lazima kwanza tumjenge kijana anayetusikiliza, tumjenge binadamu ambaye anatusikiliza, sisi kwa sisi tujengane, ndipo tuanze kujenga magorofa na majengo mengine duniani. Kwa hiyo changamoto kwanza ni ule ugumu wa watu kupokea kile nilichonacho ndani. Tunakutana na changamoto kubwa ambazo ni ngumu sana watu kuamini kile tulichokibeba ndani yetu. Wewe unaweza ukawa unaona mbali, unaweza ukaona extraordinary miles, lakini kuna watu wengine hawawezi kuona. Sasa inahitaji ujasiri mkubwa sana kwamba wewe usimamie kile unachokiamini, hata kama watu wengine wanakudharau, hata kama watu wengine wanaona haiwezekani. Na ndio maana Pepe Jose Mujica alikuwa rais wa zamani wa Uruguay, yeye aliwahi kusema kwamba haiwezekani ni neno linalotamkwa kwa watu wapumbavu na wajinga walioshindwa maisha, na akasema kwamba yule anayeona haiwezekani basi asimuingilie yule anayeona inawezekana.
I say ni maneno mazito sana kwa Justin Mwasi. Jamani, tupo naye. Justin Mwasi, hongera sana. Sasa nataka kujua kutokana na kazi yako ambayo umeianza wewe kama motivation speaker, tunaweza kusema ni mchanga, lakini bado una maono. Una maono gani kwa miaka 5 mbele kutokana na kazi yako ambayo umeamua kuifanya wewe kama wewe?
Kwanza mimi nina maono sio ya jina langu likue, la hasha, lakini maono yangu makubwa ni kutaka kuona jamii ya vijana wa Kitanzania na Kiafrika wanabadilika, jamii ya vijana wanaojitambua. Naweza kusema kwamba kwa mfano unajua ukifikiri sawa sawa kama vijana mfano hapa katika chuo kikuu hichi cha Dodoma, kama vijana wa Dodoma, vijana wa chuo hichi wakijitambua, maana yake wataacha kufikiria karibu, yani kama alivyosema Rais wa 35 Marekani John Frank Kennedy kwamba dunia inahitaji vijana wenye uwezo wa kuona mbali, wenye upeo wa kuona mbali, watu ambao uwezo wao kuona mbali hauishii kwenye vitu vya kawaida na vitu vya karibu, ila unaishia kwenye vitu vya mbali. Kwa hivyo nataka nione vijana ambao wana uwezo wa kufanya yale yasiyowezekana yawezekane, vijana ambao wana uwezo wa kuhoji kwamba hichi kitu fulani hakipo na kwa nini kisiwepo.
Asante sana Justin Mwasi. Sasa nataka kujua kwamba je, kuna mwangaza wowote unauona mbele au tangu uanze kuwa motivation speaker na mshauri kwa vijana umeshaona manufaa, yani umeona mabadiliko kutoka pale ulipoanza mpaka sasa ulipofikia? Na ni yapi hayo?
Asante sana. Asante sana kwa swali zuri. Kwanza mi naamini kila unachokifanya kaa ujue na utambue kuwa watu wanakuangalia. Kila unachokifanya leo, hata kama watu hawakuambii, lakini kila unachokifanya watu wanakuangalia, na usiache kufanya kile unachokifanya kwa sababu kuna watu wanajifunza na kuna watu wanapata shule hata kama hawakwambii. Wako ambao wanaweza wakanifuata katika wananifuata kwa kutumia njia ya message kwamba endelea kufanya kile unachokifanya, zidisha zaidi, kwa sababu sisi tunapata shule. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba ninachokifanya naona matokeo kwangu, lakini pia na kwa wale ambao nawaendea.
Kwa asilimia ngapi umeona matokeo hayo?
Kwa kiasi kikubwa, japo si sana, kwa sababu mimi ninavyoamini na huwa napenda sana kuondoa dhana ya kwamba unajua mafanikio ni mchakato, mchakato ambao unahitaji unahusisha gharama ya muda, rasilimali, lakini lazima utoke jasho, lazima ufanye vitu ambavyo wengine wakikutazama wanaweza kusema huyu anaota tu ndoto za mchana.
Aise, jamani, nimesikia hapa kula kwa jasho hiyo jamani, inaitwa kula kwa jasho. Anasema kwamba mafanikio ni mkakati na mikakati yenyewe ameshaiorodhesha hapo. Sasa Justin Mwasi, nataka kujua kwamba nje ya mikakati hiyo ya kufikisha mafanikio, una ushauri gani kwa kijana ambaye anakutazama leo hii hapa?
Asante sana. Kwanza mimi nachotaka kuwashauri vijana wenzangu wanaonisikiliza, hebu sisi tuamue kubadilika, sisi tuamue kujitambua. Sisi vijana tukiamua, tuna uwezo wa kubadilisha maisha yetu, na kama tutaweza kubadili fikra zetu, kama tutaweza kubadili mawazo yetu, basi tunakuwa na uwezo wa kubadili maisha yetu na kuibadili dunia. Kwa nini nasema hivyo?
Mwanzoni nilisema kwamba kijana wa Chuo Kikuu cha Dodoma akijitambua ataacha kufikiri. Naweza kusema kwa lugha ya Kimombo kwamba if you think twice, UDOM is too small than you. If you think twice, Tanzania is not enough for you. If you think twice.
Asante sana Justin Mwasi. Sasa kuna kitu kimoja nilijaribu kukipembua hapo nyuma nikagundua kwamba scientists wengi, inventors wengi, yani wavumbuzi wengi wametoka miaka ya 80 huko na sio kizazi hiki. Unaweza ukasema kwamba changamoto ni nini? Kwa nini nyakati hizi tunashindwa kutoa wanasayansi ambao wamebuni vitu vikubwa kama walivyofanya wenzetu huko nyuma? Kwa nini kizazi hiki tunashindwa kupata mafilosofia wakubwa kama wakina Karl Marx, wakina weni hao maphilosophers wakubwa wakubwa ambao tunawasoma mpaka sasa hivi? Unahisi ni kwa nini? Changamoto ni nini? Je, sisi hatuna akili kama wao au kuna kitu gani ambacho kinatuzuia sisi Gen Z kuwa kama wao?
Kwanza mi naweza kusema kwamba kitu ambacho kinatofautisha sisi vijana wa sasa Gen Z na wale wanasayansi waliopita wa miaka ya nyuma, kwanza naweza kusema sisi tunashindwa kufikiri sawa sawa. Ndio maana hapa kichwani kuna kauli moja huwa napenda kuitumia, nasema Mungu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Kwa hivyo changamoto kubwa ni vijana wanakosa kuwa na fikra tunduizi, fikra fukunyuzi, fikra kuntu zenye jazanda na fikra mkululu ama fikra pevu, fikra ambazo naweza kusema fikra zilizojaa uchanya, yani uwezo wa kuona unatafuta ndio kwenye kila hapana unayokutana nayo. Ndio maana naweza kusema kuwa na fikra chanya. Kwa hiyo kwa sababu kila siku unapoamka na kila kijana anayetusikiliza hapo hapo ulipo, kuna mawazo madogo madogo mengi huwa yanakuja. Kuna wazo linapiga kelele wakati fulani ukiwa umelala, wakati fulani ukiwa umeamka. Unasikia kuna sauti inakwambia tukamilishe, tukamilishe, tukamilishe. Yale mawazo yanapiga kelele ndani yako, lakini tumekuwa na tabia ya kupuuza ile sauti ya ndani. Kwa hivyo tunapotembea, tunapokuwa tumelala, tunapoamka, tukiwa peke yetu chini ya miti na pale pengine naweza kusema hata tukiwa maeneo mengine mengi tunapata mawazo makubwa sana, lakini tunashindwa kuyafanyia kazi.
Asante sana Bwana Justin Mwasi. Sasa nataka kujua kwamba role model wako ni nani? Ni nani ambaye amekusukuma wewe kuwa motivation speaker na mshauri kwa vijana wenzio?
Kusema kweli, nilipofika hapa kweli ni mchango wa watu wengi sana ambao nimepita kwenye mikono yao, lakini kuna watu najifunza kutoka kwao. Sasa wale ambao pia wananivutia naweza kusema kwanza kuna mtu anaitwa Joramu Nkumbi. Joramu Nkumbi ni mlumbi wa lugha ya Kiswahili na ni kijana ambaye ni county coordinator wa PLO Lumumba Foundation, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya inaitwa AYLF. Lakini pia mtu ambaye ananivutia ni Joel Nanauka. Joel Nanauka ambaye sasa yeye ni waziri wa vijana. Namna anavyozungumza, anavyoelimisha jamii kupitia ile self awareness education, elimu ya kujitambua, mimi nasukumwa sana kufanya mambo kama hayo.
Aise, Joel Nanauka kijana wako huyu hapa anasema wewe ndo role model wake na anajifunza mengi sana kutoka kwako. Tunasema asante kwa kutupa kijana kama huyu ambaye anaiga nyanja zako. Sasa Justin Mwasi, kwenye mitandao ya kijamii unafahamika kama nani, ili mpenzi mtazamaji apate kukufuatilia zaidi, ili naye aweze kujifunza zaidi na kubadilika kutoka sehemu moja aliyokuwepo sasa na kuelekea hatua nyingine chanya?
Asante. Mi katika mitandao ya kijamii napatikana kwa mfano katika mtandao wangu pendwa wa Instagram napatikana kwa jina la Justin Mwasi, yani ile Justine Mwasi. Lakini pia katika mtandao wangu wa Facebook napatikana kwa jina hilo hilo la Justin Mwasi. Lakini pia mtandao wangu pia wa TikTok napatikana kwa jina la Justin Mwasi, na pia kwenye Thread kule pia napatikana kwa jina hilo hilo la Justin Mwasi.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kubaki nasi kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha leo tena. Mimi ni mtangazaji wako yule yule Labia binti Utukuru. Endelea kubaki nasi kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asanteni.